Naam, ni siku ya pili tupo mahali hapa ambapo semina ya miradi na maendeleo ya kukuza uchumi inaendelea. Na NYTV tumefika mahali hapa ili kuhakikisha wewe mtazamaji wetu upitwi na jambo lolote ambalo linaendelea mahali hapa, ambalo ninaamini kabisa kama ukifuatilia kwa makini toka tulipoanza siku ya jana na siku ya leo ambapo mwalimu ameendelea kufundisha, ninaamini utakipata kitu kizuri sana ambacho kitakusaidia katika kukuza uchumi wako. Na leo nipo na mwelimishaji au mfundishaji ambaye alikuwa anafundisha somo hili. Atajitambulisha kwa majina yake na wapi alipotoka, lakini pia tutazungumza naye maneno mawili matatu. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, hongera sana.
Asante, nashukuru.
Tumefuatilia mafundisho yako toka jana tulipofika hapa. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Binafsi mimi nimebarikiwa na nimejifunza vingi sana. Ninaamini nami mpaka mwisho wa semina hii nitakuwa nimetoka mahali nimeelekea pengine. Labda kwa faida ya wanaotutazama tungependa kufahamu jina lako na ni wapi ulipotoka.
Amina. Mimi kwa jina langu naitwa Sawa Pearson Njema, natokea mkoa wa Songwe, wilaya ya Momba, katika mji wa Tunduma. Mimi ni Mkristo wa kanisa la TAG Antiokia Temple Tunduma. Mchungaji wangu anaitwa Mchungaji Kiongozi Paulo C. Mfomi.
Amina, asante sana. Labda kuna jambo ambalo ningependa kwamba tuliongee. Kuna hali ambayo inakuwa ikiendelea katika jamii sasa hivi. Au unakuta kuna vijana wengi, wengine wako nyumbani, lakini wengine wako mitaani, wanalalamika kwamba maisha yamekuwa ni magumu, ajira hakuna, na ukiwaeleza kuhusu masuala ya biashara bado wanasema kwamba hata mitaji hawana. Wewe kama mwelimishaji wa mambo ya miradi na maendeleo katika kukuza uchumi, una lipi la kuwaambia watu wa namna hiyo?
Mimi la kuwaambia hawa vijana ni kwamba wafanye kazi kwa bidii na kwa kujituma. Ni kweli wamesoma, wapo wanasubiri ajira. Serikali haina ajira ya kumpa kila mmoja. Kinachotakiwa ni kwenda kutafuta ajira za kujiajiri wao wenyewe. Fursa ziko nyingi, sio lazima ukae mjini, hata kijijini fursa zipo, maana hata kijijini kuna mjini. Kwa hiyo ni vizuri sana kaenda kijijini kutafuta fursa. Fursa ziko nyingi na kazi za kufanya ziko nyingi. Waende wakajiajiri wenyewe kwenye kazi za kilimo, wakajiajiri kwenye kazi za ufundi, wakajiajiri kwenye kazi za ufugaji, wakajiajiri kwenye biashara. Kusoma sio lazima kila mmoja asome halafu akaajiriwe na serikali. Kusoma manake ni kwamba ni kupata maarifa namna ya kuweza kujitegemea mahali popote. Tunaongeza elimu ili tujitegemee mahali popote, tufanye kazi kwa ufanisi, kazi yoyote ile ya kujiajiri mwenyewe kwa ufanisi. Kwa hiyo nataka niseme vijana wanapoteza muda tu kusubiri ajira. Utasubiri ajira na mpaka siku ya siku utakuwa umezeeka na nguvu imekwisha mwilini na ajira hujapata. Kumbe dawa ni kujiajiri. Umepata elimu ili ujiajiri, hujapata elimu ili uajiriwe.
Amina, asante sana. Na kuna waelimishaji wengi sana huwa wanasema kwamba mtaji wa kwanza kabisa wa mtu ambaye anatakiwa kuwa nao ni wazo la biashara. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba mtu analo wazo zuri sana la kufanya biashara nzuri sana, lakini shida inapokuja inakuja sasa kwenye mtaji. Anakuambia kwamba mimi nina wazo zuri la kufanya biashara moja, mbili, tatu, lakini mtaji ndio sina. Hao unawasaidiaje au una kipi cha kuwashauri?
Ni kweli wengi wanasema hivyo kwamba hawana mitaji. Mimi nataka niseme kwamba mtaji wa kwanza ni kuwa na afya bora. Ukiwa na afya bora, huo ni mtaji. Ukiwa na wazo la kufanya biashara, ukawa na afya bora, basi unaweza ukaenda ukafanya kazi yoyote ile kwa mtu, ukafanya kibarua, ukapata hela. Baada ya kupata hela, ukaanzisha mradi, ukaanzisha biashara unayotamani kuanza. Na biashara inaanzia chini na panda. Ukitaka uwe na mtaji mkubwa, hutafanikiwa. Mtaji mkubwa utoe kwa nani? Unaanza na kidogo na kisha kinakuwa kikubwa. Kwa hiyo ukiwa na afya njema, huo ni mtaji wa kwanza kabisa.
Amina, asante sana mwelimishaji Sawa, njema. Mungu akubariki sana kwa huduma hii ambayo unaifanya, na ninaamini kabisa vijana wa mahali hapa Sayuni Isamilo, baada ya semina kumalizika watakuwa wametoka hatua moja kwenda nyingine. Ambao hawakuwa na biashara ninaamini watazianzisha, lakini wale ambao hawakuwa kabisa na mitaji nao watatafuta namna ya kupata mtaji kutokana na elimu hii nzuri ambayo unaitoa. NYTV inakushukuru sana.
Asante sana. Katika Biblia kuna watu ambao walikuwa na mali wakabadilishia hadi majina. Ukisoma Mwanzo ile 13:2, andika Mwanzo 13:2, Ayubu 1:3, Mathayo 27:57 hadi 60. Nikitamka vifungu namna hiyo, ukitaka ufaulu kuandika. Kwa mfano nikisema Mathayo 27:50 hadi 60, unatangulia kuandika 27:57 hadi 60, alafu ndio unakuja kuandika neno Mathayo. Ukianza kuandika Mathayo, mimi nimeshapitiliza, ndio unaanza kusema hivi ametamka kifungu gani? Unakuwa umesahau. Neno Mathayo ni rahisi kukumbuka, lakini vifungu ni kazi kuvikumbuka. Mungu ameweka utajiri mjini na mashambani ili sote tubarikiwe. Tatizo ni mipango na malengo ya mtu, umakini na kumtii Mungu wetu kabla na baada ya kubarikiwa. Tusijivune baada ya kubarikiwa. Hata kujikuna, mwenye hela anajikuna vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tafakari, ndugu yangu mwanaume, uko hapa umevaa suruali, pengine umevaa na shati na mifuko mingi, unafikiri ni ya nini hiyo mifuko? Ni ya kuwekea hela. Unafikiri ya kuwekea leso? Mifuko yote hiyo ni ya kuweka hela. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ya kuweka hela. Kazi mojawapo ya fedha ni kutunza familia, mke, watoto, kwa chakula, mavazi, elimu, matibabu, kutunza familia pande zote mbili, yaani kutunza wazazi wa kwa mwanaume na wa kwa mwanamke. Ndiyo kazi ya hela. Mojawapo ni hiyo kazi ya hela. Mungu anasema asiyewatunza nyumbani mwake ni mbaya kuliko hata asiyeamini. Ni vizuri sana kutoa matoleo kanisani ili Mungu aone umuhimu wa kutubariki. Kuna baadhi ya watu hawatoi, yuko ndani ya kanisa, tunajua kabisa na uwezo, hatoi. Yaani ni mgumu, hata haelewi hela atafanyia nini. Kumtolea Bwana ni kujitengenezea mazingira mazuri kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutengeneza mazingira mazuri, ni kumwambia Mungu niko hapa. Lakini kuna watu ndani ya kanisa wanakuwa ni wagumu isivyo kawaida, haelewi chochote, ni mgumu. Yaani ukitaka kusali kwa shida, usimtolee Mungu. Utasali kwa shida. Jana nikagusia nikasema muda mwingine ukijifanya unajiondoa ufahamu, Mungu atakuacha ujiondoe hivyo ufahamu. Utakuwa unarundika tu, hakupi fursa zingine, hakuambii hata miradi mingine, hakuonyeshi vitu vingine vya kufanya. Alafu kuna watu wako special, siku kifa wanaua. Kama ni ng'ombe tatu wanaua, kama ni mbuzi wanachinja, wanakula. Wanasema yeye alikuwa hana meno, sisi wenye meno tunakula. Wanakula. Lakini wewe kwa Bwana hujafanya kitu. Wewe kwa Mungu wako hujatoa. Ulikuwa mgumu. Fanya kazi kwa bidii, fanya maendeleo. Ngana hawa watoto wanapata shida. Watoto hawaelewi waishi kwa nani, kwa baba au mama. Zinaleta shida. Mimi nafundisha siku ya leo, nataka uzipende pesa, pesa katika jina la Yesu Kristo. Pesa katika jina la Yesu Kristo, pesa katika Roho Mtakatifu, ili zisikuendeshe wala zisikutume kufanya maasi. Basi wakafunga. Anasema tumefilisika mwanamke. Mwanamke akakubali. Amekaa mwezi wa kwanza nyumbani, mwezi wa pili anatoa wazo. Mme wangu naona kwenye soko la mazao kule mazao yanatoka sana. Kwa hiyo mme wangu mimi niwe nashinda kule. Tutapata hela tu mme wangu, niwe nashinda kule. Anatakatisha hela hivi. Mume wake akamruhusu, ameendelea kule kushinda, ameshinda, ameshinda mwezi mmoja. Anasema mume wangu, nafikiri nikienda polini huko kutafuta mazao nitapata kwa bei rahisi. Alafu nasikia huko polini wanakopesha. Kwa hiyo nikileta hapa nitauza, nitapata hela. Anatakatisha hela za mwanaume. Yaani anataka zile hela za mwanaume za dukani zile ziwe za kwake. Si amesema tumefilisika? Maana yake mwanaume amekubali matokeo kwamba kweli tumefilisika. Tayari kumbe amefungua akaunti, ameziweka kwenye akaunti. Jinsi ya kuanza kufanya biashara anashindwa. Ameamua kuingia kwenye mazao kwamba wanakopesha, ili akileta mume aamini kwamba amekopeshwa. Kumbe ni zile zile hela ametakatisha.
Mume amemruhusu, ameenda huko, ameleta mzigo wa kutosha. Watu wanamwambia amenunua. Mume anasema alisema anakopa, hana hela, wanasema amenunua, ni wa kwake. Ameenda mara ya pili, amekaa miezi mitatu. Mume anapiga simu haipatikani. Siku anarudi anasema nilitingwa sana, biashara huko ilikuwa mbaya, sikukamilisha mzigo. Kumbe na mume huko huko. Mume anasoma hivi simu yake anakuta kuna message za mwanaume. Anamuita, anamuuliza, anasema ni mwaninaye. Si ana hela? Hela zinaleta kiburi kama unashindwa kuzitawala. Zinaleta jeuri, hela zinasema. Hela zina mdomo, hela zina uhai. Usipokuwa na makini hela zitaanza kukuendesha. Anasema yeye nina mwanaume. Mwanaume anasema unaanzaje kuwa na mwanaume wewe? Anasema nina mwanaume. Wewe unafikiri naishi peke yangu miezi yote hiyo? Nina mwanaume. Fanya unachotaka kufanya. Ugomvi, ugomvi, ugomvi. Huyo kesha amekimbilia mahakamani. Na mahakamani napo hawacheleweshi. Wanamuita mwanaume, nataka mwachane. Mwanaume anasema mimi nampenda mke wangu. Haya, nendeni mkaelewane. Mume anasema bwana, usichukue talaka, tuendelee kuishi, tulee watoto. Anasema hakuna, mimi lazima nichukue talaka. Kama nataka mimi niendelee kuishi na wewe, lazima niwe na talaka mkononi. Umeiona hiyo hali? Ni hela zinaleta kiburi. Eti kama nataka niishi na wewe, niwe na talaka mkononi. Huyo ni mwanamke ambaye wamezaa na watoto. Mwisho wa siku akafanikiwa kuchukua talaka. Baada ya kuchukua talaka, mwanamke akasema kwa kuwa umechukua talaka, basi wewe sio mke wangu. Akasema ukitaka niendelee na ule wa nje na huku kwako. Akasema hapana, kwa uhuru huo haitawezekana. Haijawahi kutokea mwanaume akapenda vitu vya namna hiyo. Haitawezekana. Wakaachana mpaka leo hii. Lakini chanzo ni hela. Kwa hiyo akawa amezulumu hela za mwanaume. Yeye saizi mwanamke ana hela nyingi, alishazulumu hela za mwanaume. Mwanaume amekuwa maskini. Hela zisitutenganishe na Mungu, hela zisifarakanishe ndoa. Jina la Bwana libarikiwe. Hela zisifarakanishe ndoa. Ndoa ifuate mkondo wake. Mungu ametupa zawadi ya fedha ili tuishi vizuri kwa amani katika ndoa, sio kututenganisha. Hapana, usifanye hivyo.